Naongezea tu kwamba uhalisia ni huu hapa, kutokea hapo juu hapo wameshakatiana mpaka hapo mwisho, na kutoka hapa mpaka unaona pale kuna alama hapo pale, na mtu yuko anamiliki pale chini, kuna mtu anamiliki tena kule chini kuna mtu anamiliki mpaka bondeni.
Yaani hapa tayari pameshauzwa.
Yaani hapa sisi hatujui kama wameuza, lakini ndio tunasema kwa sababu limeshauzwa hilo lote unaliona hapo lote lina biko ziko hapo zote, na sio watoto ndio wanacheza, ni eneo la wazi. Tunalalamika lakini hatusaidiwi. Eneo la watu hapata hapo eneo la wazi sisi hapa. Sisi ndio sasa hivi tumeshazeeka. Hawa watoto wanaokuja watu wanajimilikisha. Sisi mheshimiwa, tunahitaji vitu vya jumuiya, hatuhitaji kitu cha mtu mmoja. Na hata hapa tunapolilia hapa tunahitaji sehemu ya kuzikia. Hii eneo limeshajaa. Juzi alipotuzuia kuzika hapa, tumeenda kuzika kule pembeni tena kwa kuna nini. Juzi kati kuna makaburi yamezikwa hapa, tunafukua watu, mili ya watu. Leo tuna eneo liko hapa chini ambalo hata miundombinu ikipita hapa tunahamisha. Hivi ukitembea mpaka kule kuna maeneo mangapi ambayo tunazika chini ya umeme huu? Mheshimiwa, kwa kweli sisi mimi na uchungu sana hiki.
Nimekuelewa vizuri sana mzee wangu. Basi inatosha. Niwapeni pole kwa changamoto hii ambayo imejitokeza. Nilipokea changamoto hii kwanza kutoka kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii. Mimi niwaambie viongozi wa chama hapa wako vizuri sana. Endeleeni kuwaamini, wako imara, wako madhubuti, wanafuatilia sana changamoto mbalimbali kwenye eneo hili. Lakini pia jana nimezungumza sana Mheshimiwa mbunge Issa Jumanne Mtemvu, na alisikia. Sikuwa na ratiba ya kuja hapa, niseme ukweli. Ratiba yangu ilikuwa ni kuishia kukagua mradi wa barabara. Lakini akaniambia, bwana, wananchi wamenitafuta, wamesikia kwamba kesho utakuwa Kinzudi kukagua barabara. Kuna eneo lao ambalo huwa wanazikia, pamoja na kwamba ni eneo la Songas, ila eneo hilo linachukuliwa na wajanja wachache wanaliuza. Sasa nimekuja kuangalia kinachoendelea. Nitoe masikitiko yangu makubwa sana, na hili kaimu mkurugenzi, uagize watu wa idara ya ardhi. Nitoe masikitiko makubwa. Tumekuwa na migogoro mingi ambayo kwa sasa inaibuka ya maeneo ya wazi. Eneo likishakuwa la wazi, watu wanaanza kuweka matamaa yao, wanajimilikisha maeneo ya wazi. Wengine wanakwenda wanajenga kwenye maeneo ya wazi, wengine wanakwenda wanauza. Yaani kuna biashara ambayo inaendelea ya maeneo ya wazi. Sasa yako maelekezo mahususi ya serikali ya maeneo yote ya wazi kutambuliwa, na yakishatambuliwa mje na mpango kama halmashauri namna gani mnayalinda maeneo haya. Kuna maeneo ya wazi ambayo yanatumika kwa faida za kiuchumi, lakini fedha hizo haziingii halmashauri, zinaishia kwenye mifuko ya wajanja wachache. Ninajua mlikwisha unda timu ya waheshimiwa madiwani kipindi cha nyuma, ikapita ikafanya utambuzi wa maeneo ya wazi na maelekezo yakatolewa nini kifanyike kwenye maeneo ya wazi. Sasa niagize vitu viwili. Moja, nipate hiyo ripoti ya waheshimiwa madiwani, nione maeneo yote ya wazi ambayo yalitambuliwa kupitia kamati ambayo iliundwa, niipate mezani ili niingize kwenye kikao cha kamati ya usalama. Lakini nione pia mipango mlionayo kama halmashauri kudhibiti maeneo haya ya wazi yasitumike kinyume na malengo yaliyokusudiwa. Kwa hili ni la jumla kwa wilaya yetu, lakini mahususi kwa hoja hii, wananchi hawa ukiwaangalia wana vitu vitatu muhimu. Moja, wana historia nzuri ya maeneo haya. Hili ni jambo la kwanza lazima muweze kulijua. Wana historia nzuri ya maeneo. Wanajua haya maeneo yalikuwaje na mambo yanayoendelea hapa juu pia wanayajua. Hili la kwanza mlielewe. La pili, mipango yote inayofanywa kwenye eneo hili ili watu wanufaike, pia wananchi wanajua. Na tusipochukua hatua wote tutachafuka, tutaonekana ni sehemu ya matatizo yanayoendelea kwenye maeneo haya. Lazima tuweze kuchukua hatua. La tatu, kinachogombaniwa hapa ni maeneo ya kuzika, sio maeneo ya starehe. Hawa mnawaona walikuja kuzika pale walikuwa wana akili nyingi sana. Nia haikuwa kuzika pale. Nia ilikuwa ni kwamba kwa sababu eneo hili linaendelea kuuzwa, sasa tunaanza kuweka makaburi upande. Ndio ilikuwa nia, jaribu kuiangalia. Na ndio maana nimeuliza chanzo cha vurugu ni nini? Nimeuliza ni Songas walikuja kusema kwa nini mnachimba?
Hapana.
Ni TANESCO walikuja kwa nini mnachimba?
Hapana.
Maana yake ni nini? Yawezekana kuna watu ambao wameshauza maeneo haya. Sasa wanapoona makaburi yanaanza kukaa wanachanganyikiwa, watawaambia nini watu ambao wameshanunua hayo maeneo?
Sasa hatuwezi kukubali, wazee wangu mniamini, hatuwezi kukubali michezo ya namna hii hata kidogo. Sasa mimi niseme tufanye yafuatayo kwenye eneo hili. La kwanza, mkurugenzi kupitia idara ya mipango miji chini ya uratibu wa afisa tarafa, maana ni tarafa yako, mje na Songas na TANESCO watambue mipaka yao. Tuanzie hapo kwanza, watambue maeneo yao, na kama kuna nyumba ambayo itakuwa imeingia kwenye hilo eneo wakamuulize Makmur. Unajua tusifanye masiara haya. Waanze kuwatafuta waliowauzia maeneo hayo ya Songas na TANESCO, wawatafute. Nataka tufanye utambuzi huo. Na hili mkurugenzi, ninatoa only 5 days. Mmeshafanya coordination. Siku 5 wataalamu waje waliangalia eneo lote hili wakiwa na watu wa TANESCO na watu wa Songas, watambue mipaka yao. Mtendaji, kazi yako itakuwa ni kuweka zile alama wapi ambako wametambua kwamba haya ni maeneo yao. Uwaambie na wao sasa waweke yale mabikoni makubwa wapi ni mipaka yao. Alafu baada ya hapo tuangalie hapo kwenye mpaka nani ambaye ameingia kwenye mpaka, tumhoji, umeingiaje, ulipataje, uliuziwaje? Hiyo iwe ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, hiyo hala haisubiri sijui kikao gani hapa maeneo haya mpaka pale ambapo utambuzi utakuwa umefanyika. Maendelezo yoyote ya ujenzi au kupanda mazao yoyote marufuku kwa mtu yoyote yule. Hakuna kuweka kibanda wala kiti wala kigoda, kuweka mchungwa wala mwembe wala mgomba, eneo lote hili. Tatu na mwisho, hoja ya maziko. Hakuna mimi kitu na kiheshimu kama mazishi. Niwaombe sasa wananchi, kwa sababu hili eneo hata kama litakuwa ni la nanli, ni la Songas, maana yake bado halijawa eneo la mazishi, sio eneo la mazishi.
Sawa, tunakuelewa.
Mnanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo haitakuwa sawa pia kuanza kutawanyisha makaburi kwa kule huku huku. Najua hiki mlichokuwa mnakifanya ni ili kulinda maeneo haya ya huku. Ndio mimi nimewaelewa vizuri. Ndio maana msingi wangu mimi kwa mtendaji kata, maswali yangu yalikuwa ni hayo tu. Yalikuwa ni hayo tu. Kwa nataka kama pamejitokeza dharura, mwenzetu amedondoka, tuendelee na mpangilio mzuri huku. Tusitawanyishe hivi mara huku kule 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 kule, hapana. Wazee wangu, mmenielewa vizuri? Kwa unyenyekevu mkubwa niwaombe sana.